Hii ni new trending bwana, ambayo of course inakusogezea vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, na leo tuko na big gumzo kwelikweli ambalo of course linazidi ku bang bang kwenye vichwa vya watu, haswa kwenye hizi nchi mbili, nikizungumzia Kenya 254 na hapa 255. Na hii bwana ni kutokana na show ya Furaha City ambayo of course iliweza kuwakutanisha magiant wa nchi hizi mbili katika engo ya kimuziki, nikimaanisha kwamba kwa hapa Tanzania alitoka Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny au Sobana, ambao of course waliweza kutokea kipande cha Nairobi pale kuweza kuperform kwenye Furaha City, moja kati ya platform kubwa sana ambayo of course iliweza kupata promotion yake takriban mwezi mmoja na nusu, na of course ilikuwa ni moja kati ya show kubwa sana na ilitegemewa kuwa ni show ambayo itakuwa ni kubwa kwa hapa East Africa kutokana na kwamba imeweza kuwakutanisha watu ambao ni wakubwa katika engo ya kimuziki. Lakini kwa upande wa Kenya alikuwepo Willy Paul, alikuwepo OG nikimzungumzia Khaligraph Jones, lakini pia na wengine wengi ambao of course waliweza kutokea pale kwenye Furaha City kuweza kuperform. Lakini jambo ambalo liliweza kutokea, hili ndilo ambalo liliweza kuwa ni gumzo sana na kuweza kuwafanya idadi kubwa bwana ya watu kuweza kushindwa kufurahia show hii ambayo of course iliweza kuorganiziwa na hawa Furaha City. Changamoto kubwa ambayo imekuja kutokea ni kwamba baada ya Diamond Platnumz ambaye of course ni moja kati ya ma-influential waliosababisha watu wengi kuweza kuja katika show hii ya Furaha City kuweza kuonekana kwamba haja perform katika show hiyo, while ilibidi aweze kuperform, na reason kubwa ni kutokana na namna ambavyo Willy Paul aliweza kureact kwa kuweza kuhakikisha kwamba anataka kuperform katika wakati ambao Diamond Platnumz pia ilibidi ya perform, lakini pia alivyoona hilo limekuwa gumu akataka kuperform wakati ambao Zuchu alitakiwa kuweza kuperform, na of course akaanza kujibishana na Zuchu kwa kuweza kumzuia kwamba hatakiwi kupandisha on the stage na vitu kama hivyo. So manager wa Diamond Platnumz bwana ambaye anaitwa Sallam SK ameweza kufunguka mchongo huu kwa kuweza kuweka wazi kwamba Watanzania ambao of course wameweza kuona swala hili, lakini pia na Wakenya ambao wameweza kuona swala hili, inabidi waweze kujifunza, na of course hii imeenda target kwa wale ma-artist kwamba inabidi wajifunze kwamba mziki ni biashara kubwa sana na mziki unahitaji nidhamu ya hali ya juu sana kuliko kuwekeza muda mwingi kutaka kupata fame kubwa kwenye vitu ambavyo sio necessary au sio vya muhimu, basi ni better sana kuweza kuhakikisha kwamba unawekeza nguvu yako kubwa sana kwenye kufanya kazi zako ziweze kuwa bora ili uweze kutengeneza ile fan base ambayo inakuwa ni kubwa na vitu kama hivyo. So haya ni maneno ambayo ameweza kuongea manager wa Diamond Platnumz ambaye of course alikuwepo pale katika event ya Furaha City na aliweza kuona namna ambavyo Willy Paul ameweza kureact wakati anataka kupandisha on the stage. Kumbuka kwamba kilichotokea ni kwamba Willy Paul alipangwa katika ratiba kwamba aanze kuperform, then atakuja Zuchu, then atakuja Diamond Platnumz, lakini yeye kwa kuwa yuko katika ardhi ya nyumbani akiamini kwamba ni artist mkubwa kuliko artist ambao ameweza kuja ambaye ni Diamond Platnumz, while tukimcompare Willy Paul na Diamond Platnumz katika kinumbers tunaona kwamba Diamond Platnumz bwana ni mkubwa kuliko Willy Paul. So changamoto inapokuja, Willy Paul akataka kuperform wa mwisho, yani kwamba afunge show kwa kuwa yeye ndo msanii mkubwa, na hapo ndipo ambapo gumzo liliweza kuanzia na vitu vingi vikaanza kuharibikia hapo. So alipoanza kuona kwamba wa artist wa Kenya wakipandishwa wanapewa vibe kubwa, lakini pia Watanzania wakipandisha wanapewa vibe kubwa, ile ikazidi kumtengenezea wivu kwamba na yeye anataka kuforce apandishe stejini aweze kuperform wakati muda wake umepita, na hapo ndipo ambapo changamoto ilipozidi kuwa kubwa sana. Na Diamond Platnumz kutokana na kwamba ni mtu ambaye ni mkubwa, well famous na vitu kama hivyo, of course sometimes huwa vinaharibu status, akaona kwamba it's better aweze kuacha show bwana, asiweze kutokea kwenye nini, kwenye show hiyo ambayo ilibidi ya perform kwa huo muda, na hapo ndipo ambapo changamoto sasa ilipoanzia, na gumzo hilo ndipo ambapo likachukua hatamu kweli kweli, watu wakaanza kureact. As you know kwamba Kenya ni moja kati ya nchi ambayo of course inakuwaga ina sintofahamu kama hizi, na of course kwenye vitu kama hivi, maandamano kama haya, basi huwaga yanachukua nafasi kubwa sana pale nchini Kenya, na imekuwa ni swala ambalo limekuwa ni gumzo sana na watu wengi wamereact katika namna tofauti tofauti, na Diamond Platnumz ameweza kuonesha hisia zake kwa kuweza kuwajibu pia baadhi ya artists kama vile Eric Omondi ambaye aliweza ku rise up mjadala huu kwa kuweza kudai kwamba amekuwa akifight kwa nchi yake kwa asilimia kubwa sana katika engo tofauti tofauti kuweza kuhakikisha kwamba inakuwa katika engo ya kiburudani kwenye masuala yake ya comedy, lakini pia na artist pia waweze kupata ile heshima ya hali ya juu sana, lakini pindi ambapo anaona sintofahamu kama hizi, basi lazima aweze kureact kwa kuweza kuweka maneno yake, lakini yeye akaenda kuwa hit event organizers, lakini pia na promoters ambao of course wanakuwa na arrange event, lakini katika upande wa kuweka ratiba sawa na kuangalia pia value ya msanii ambaye anakuja, let's say kwa mfano Diamond Platnumz na Willy Paul, unaona dhahiri shahiri kwamba anayetakiwa ku close the show ni Diamond Platnumz kwa sababu huyu ndiye ambaye Ameweza kuwa na numbers kubwa sana na pia ni fame kubwa sana yuko nayo kwa asilimia kubwa sana, na kwa asilimia kubwa sana watu ambao wamekuja katika show ile ya Furaha City walikuja kuweza kuhakikisha wana enjoy performance ya Diamond Platnumz. So pindi ambapo wanakuwa wanaona sintofahamu kama hizi zinakuwa zinatokea, Diamond Platnumz ha perform na vitu kama hivyo, inakuwa inawa confuse kwa asilimia kubwa sana. So event organizers inabidi wajiulize mara mbili mara tatu kwamba ni nini ambacho waliweza kukosea hapo na ni sehemu gani ya kuweza kurekebisha, kwa sababu kuna shows nyingine ambazo zinakuja ili vitu kama hivi bwana visiweze kutokea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.